Tutafungua ibada yetu ya leo na neno la Mungu ambalo linapatikana kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza sura 3 mstari wa 4, na huo ukurasa ndio utakwenda kutuingiza kwenye somo letu la leo. Yohana wa kwanza sura 3 mstari wa 4. Waraka wa Yohana wa kwanza sura 3 na mstari wa 4. We are going to start with the word of God which came from the book of the first letter of John chapter 3 verse 4. And that's the verse which are going to take us to our topic of this evening. Basi kwa yule ambaye ameona anaweza kusoma, na kama hapana nitasoma. Ikiwa kuna yote ambaye ameona akaribie, kwa jina la Yesu tunaweza kusimama kwa kuheshimu neno la Mungu.
Yohana wa kwanza 3:9 inasema hivi katika jina la Yesu.
3 mstari wa 4.
Wa 4 9
Yohana wa kwanza sura 3 mstari wa 4.
4 Ine inasema hivi: Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi.
Amen. Amen.
Amen.
Haleluya. Tunaweza kukaa. Biblia inasema ya kwamba kila atendaye dhambi ameasi. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Na somo letu la leo tutazungumza habari kuhusu dhambi na faida ya kutubu. Dhambi na faida ya kutubu. Yohana anatuambia au anatuonesha kwamba dhambi ni uasi. Dhambi ni uasi. Tunaasi nini? Mungu atusaidie sana.
Amen.
Tunaasi sheria ya Mungu. Na sheria ya Mungu ni zile amri 10 ambazo Mungu ametupatia, yale maagizo ambayo Mungu ametupatia tuishi ili tumpendeze na iwe baraka kwetu siku zote za maisha ambayo tutakwenda kuyaishi hapa chini ya jua. Dhambi ni uasi wa agano au agizo la Mungu kwetu sisi wanadamu. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Ikiwa Adamu na Eva walifukuzwa ndani ya bustani ni kwa sababu waliasi agizo la Mungu. Na walipoasi agizo la Mungu, Mungu akawatupilia mbali na uso wake. Na hivyo ndivyo ilivyo hata leo kwa mtu yoyote atendaye dhambi. Unapotenda dhambi unaasi maagizo ya Mungu, na unapoasi maagizo ya Mungu unakuwa nje na utukufu wa Mungu, unakuwa nje na baraka za Mungu, unakuwa nje na kila mpango mzuri ambao Mungu alipanga juu ya maisha yako. Kwa sababu anasema katika kitabu cha Yeremia 29:11 eti ana mpango mzuri juu ya mwanadamu, na si mwingine ni mpango wa amani na afya njema, mpango wa mafanikio. Mungu ni mwema kwetu.
Amen.
Haleluya. Basi Dhambi tulivyosikia kwamba ni uasi, na kunakuwa vile vile namna nyingi ya uasi au dhambi. Haleluya.
Amen.
Kunakuwa namna nyingi za uasi, kunakuwa namna nyingi ya dhambi. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Nani anaweza kuzitaja amri 10 za Mungu? Tusaidiane. Mama Rehema, taja amri 5 za Mungu ambazo unajua kwenye kichwa chako. 5 tu, karibu.
Amri 10 za Mungu. Zambi nasema sa vile zambi ya ine nasema usishuhudie uongo wala useme uongo.
Usishuhudie uongo wala usiseme uongo. Mwingine,
Usizini.
usizini, usiue,
Usiue, usitamani mke.
usitemani, waheshimu baba yako na mama yako, usijifanyie sanamu ya kuchonga. Mungu atusaidie sana. Na mambo kadha wa kadha. Basi walipoasi ilikuwa kabla au ilikuwa baada ya Mungu kuwapatia sheria. Mungu aliwaambia ya kwamba mkikula mtakufa. Mungu atusaidie sana. Na huo ndio ulikuwa mwanzo wa dhambi. Walipoasi wakafa. Na kifo ambacho mtu yoyote anakufa, Mkristo ukitenda dhambi unakufa kwanza kiroho, na kule kufa kiroho ni kupungukiwa na ule utukufu wa Mungu. Kwa sababu Biblia inasema kwamba walikuwa uchi, lakini hakuna siku walijiona kwamba wako uchi. Mungu atusaidie sana. Kumbe mavazi ambayo ilikuwa inafunika ilikuwa ni utukufu wa Mungu. Basi ikawa hivyo, dhambi ikaendelea kuzaa, na watu wanafikiria ya kwamba kuua ndiyo dhambi pekee. Watu wanafikiria ya kwamba kuiba ndiyo dhambi pekee. Watu wanafikiria ya kwamba kusema uongo na kusengenyana ndio dhambi pekee. Lakini nikwambie ya kwamba hata kumtolea Mungu mapato yasiyofaa ni dhambi. Mungu atusaidie sana. Hata kumtolea Mungu mapato yasiyofaa ni dhambi. Mwanzo sura 4 mstari wa 5 anasema nini?
Mwanzo 4 mstari wa 5 anasema hivi, katika jina la Yesu tunasoma.
Amen.
Bali Kaini
Bali Kaini
hakumtaka bado
hakumpenda
wala sadaka yake Kaini akaighadhibika
wala sadaka yake.
Kaini akaghadhibika, akaghadhibika sana.
sana, akaidibika sana ya uso wake ukakunjamana. Amen.
Haleluya. Hizi ni habari za Kaini na Abeli. Mungu atusaidie sana. Tuko kwenye dhambi na faida ya kutubu. Tukasema ya kwamba dhambi, watu wanafikiria ya kwamba dhambi ni kuiba tu, kutamani, kushuhudia uongo na mambo kadha wa kadha. Lakini nikwambie ya kwamba hata kumtolea Mungu mapato yasiyofaa ni dhambi. Mungu atusaidie sana. Biblia inasema ya kwamba alipozaa Kaini, baadaye akamjua mke wake tena na akamzaa Abeli. Na wote wawili walikomaa, na walipoanza kukomaa Neno la Mungu linatuambia kwamba mmoja alikuwa mkulima na mwingine akawa mchungaji. Na ilipofika wakati wa mazao, Kaini akachukua yale mazao madhaifu madhaifu. Mungu atusaidie sana. Vile vya kuozaoza. Ni kama vile Mama Mary ambaye anauza manguo anasema nitamtolea Mungu nini? Anachagua ile manguo vishachanika chanika, vishachanika chanika, vishachanika chanika, ndio anafunga, anasema twende tutoe sharti. Mungu atusaidie sana. Twende tusaidie watu ambao hawajiwezi. Unafikiria kwamba ndani mwako unakwenda kutoa sadaka. Akatoa matunda, mazao ya shamba ambayo hayafai mbele za Mungu, na Mungu akakataa sadaka yake. Kwa nini Mungu alikataa sadaka yake? Ni kwa sababu ilikuwa haifai. Haleluya. Kumbe kumtolea Mungu sadaka isiyofaa na yenyewe ni dhambi mbele za Mungu. Lakini maandiko matakatifu yanasema Abeli akachagua katika mifugo yake kondoo wa kunona nona. Haleluya. Kondoo wa kunona nona. Alipoleta kondoo za kunona nona mbele ya Mungu, sadaka yake ikakubaliwa. Mungu atusaidie sana. Sadaka yake ilipokubaliwa na Mungu, akapata kibali machoni pa Bwana. Angalia faida ya kumtolea Mungu mazao mazuri, sadaka nzuri. Unakutana na mtu huko nje anakupatia sarand, unasema nashukuru sana. Mwele sarand, unakamata kingongoro cha 5 rand ndio unakuja kumtolea Mungu hapa, na unafikiria kwamba Mungu atakubariki. Mungu atusamehe sana. Kumbe kutoa nako kunahesabika mbele za Mungu. Haleluya. Kutoa vizuri kunahesabika mbele za Mungu. Ndiyo maana wenzetu ambao bado hawajamjua Mungu na upagani wao, sikiliza vizuri, na upagani wao wanapomtolea Mungu vizuri, Mungu anawabariki, kwa sababu anasema nitabariki kazi ya mikono yako. Haangalii upagani, anaangalia nini? Anaangalia aliyetoa vizuri. Haleluya. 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 Naona ninaanza kuwaletea mambo magumu sasa. Akamwambia, kati ya wale watu wawili, mmoja alimwona njiani mpigwa, ameonewa hawezi, na vidonda akapita. Wa pili akamwona akapita. Watatu Msamaria. Haleluya. Asiyekuwa na dini. Msamaria akamuona, akamwonea huruma. Yesu akamuuliza, kati ya wao na huyo ambaye amemwonea huruma, nani ndugu yake? Nani jirani yake? Mmoja nijibu. Tuko kwenye mafundisho.
Ambaye aliyemwonea huruma.
Haleluya. Kumbe Mungu anaangalia matendo mazuri. Mungu anakuwa na faida kati ya mtu ambaye anatenda vizuri, na huyo mtu akapata kibali machoni pa Mungu kwa sababu ametenda vizuri. Mungu atusaidie sana. Tuko kwenye neno ambalo linazungumza dhambi na faida ya kutubu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Dhambi na faida ya kutubu. Dhambi ikaendelea namna hiyo. Watu wakaendelea kuasi. Watu wakaendelea kuasi. Na Mungu akaendelea kuchukia.
Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura 6 mstari wa kwanza utaona jinsi Mungu akachukia kumuumba mwanadamu, akagairi kwa sababu ya maasi kuongezeka. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Dhambi ikaendelea, ikaendelea, na watu walipozidi kutenda mabaya mbele za Mungu, na ndi hivyo hivyo waliendelea kukosa kibali machoni pa Mungu. Na dhambi ilifanya mwanadamu asiishi miaka mingi tena. Kwa neno nyingine, dhambi ilifanya mwanadamu asiishi baraka ambayo Mungu alimwandalia. Watu wengi duniani hapa tunakuwa tunasema Mungu aliniahidiaka nitaenda South Africa, sijaendaka. Mungu aliweza kuniahidia nitafanya hivi, nitapata hiki, sijapataka. Mungu atusaidie sana. Hiyo ahadi ambayo Mungu alikuahidia, hiyo ahadi, ahadi za Mungu zinasimama pale pale. Ikiwa ya kwamba utakubali kuyatenda yaliyo mema machoni pa Mungu, utaishi ahadi za Mungu. Haleluya. Haleluya. Ikiwa ya kwamba utaishi maisha ambayo yanampendeza Mungu, zile ahadi za Mungu zitatimilika kwako. Haleluya. Tuache kukokotana kokotana. Unapoishi maisha ambayo hampendezi Mungu, na huku jaribu linapofika unaanza kusema yawezekana toi njoko na niloga, yawezekana kwamba pilipili njoko na niloga, au machozi ndoko na niloga. Mungu asaidie sana. Huko unajiloga mwenyewe. Kukosa kusimama pamoja na Mungu ni uchawi, ni uchawi mkubwa sana. Haleluya. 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 Ninaamini ya kwamba Mungu anatupenda. Ndio maana alifanya hivi tukutane, kwa sababu ilikuwa tabia yake. Yesu alikuwa na tabia ya kukutana na wanafunzi namna hii. Kama unasoma kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mathayo, ile chapitri yake ya mwisho 19:20, anasema ya kwamba mwende muwafundishe, muwafanye wachukue, sijui inasemaje vizuri, mwende muwafundishe na wakamate yale ambayo yote niliwaagiza. Haleluya. Sijui inasemaje vizuri. Babu, unaweza kusoma mbio mbio pale.
Hiki ni Kifaransa.
Ni Kifaransa, ni lugha nayo. Mungu asikie Kifaransa. Papa Ephraim, inasemaje vizuri hapa?
19.
Chapitre ya mwisho kule.
Chapitre ya mwisho ni 28.
19:20 inasema haraka haraka papa.
28. Et enseignez-leur à observer tout ce que je vous ai prescrit.
Ndiyo.
Et voici, je suis avec vous. Je suis avec vous tous, tous les jours, jusqu'à la fin du monde. Amen.
Amen. Anasema mwende kote ulimwenguni, muwafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tena muwafanye kuyashika yote niliyowafundisha. Niko pamoja nanyi kuanza sasa mpaka mwisho wa dahari. Haleluya. Neno ambalo nalipenda sana pale ni kwamba kuwafundisha yote niliyowafundisha, wafundishe kuyashika yote niliyowaagiza. Haleluya. Yesu na yeye alikuwa anakaa kama hivi tunavyokaa, anatufundisha, anawafundisha. Mungu asaidie sana. Alipokuwa anawafundisha ni kwa sababu yetu ambayo tulifundishwa na sisi tuje tufundishe leo. Amen. Na sisi tunawafundisha yale yale ambayo Yesu Alifundisha mitume, mitume wakatufundisha, na sisi leo tunafundisha. Ndio maana nasema katika kitabu cha Galatia sura 1 mstari wa 8 ya kwamba ajapo malaika kutoka mbinguni au hapa mtu yoyote hapa duniani akiwaleteeni injili tofauti na hii, na huyo mtu afanye nini? Mama Brighton, huyo mtu na alaaniwe. Injili ya kweli ni hii, na injili hii itahubiriwa kwa mataifa yote. Haleluya! Na injili hii ni injili gani? Tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu unakaribia.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Mtu akikuja kuambia utoe utabarikiwa, mwambie kwanza niko mwenye dhambi, nitabarikiwaje? Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Anasema na ishara zitafuatana na wanani? Na waaminio. Kumbe kwanza ni kuamini, kisha ishara zifuatane na wewe. Na hizo ishara unajua ni ishara gani? Utajiri, uponyaji, haleluya, na mambo kaza wa kaza kutoka mbinguni. Mungu atusaidie sana. Kumtolea Mungu mambo ambayo siyofaa, sadaka isiyofaa ni dhambi. Hiyo ilimfanya Kaini ahukumiwe. Ilimfanya Kaini apate wivu machoni pa ardhi hii na kumuua ndugu yake. Lakini Mungu alimuonya kama vile na sisi tunakuja kuwaonya leo hii. Mungu asamehe sana.
Amen.
Na sisi tunakuja kuwaonya. Mungu hawezi kumhukumu mwanadamu yeyote kama hajamuonya kwanza. Sijui kama tuko pamoja.
Ndio.
Mungu hawezi kumhukumu mtu awaye yeyote kama hajamuonya kwanza. Sijui Mkirundi wanasemaje hapa. Papa Samson.
Imana ntishobora gucira umuntu urubanza itaramugirira inama cyangwa kumuhanura.
Amen.
Amen.
Mama Francine, uraho. Mungu atusaidie sana. Akamwambia Kaini, kama na wewe ungefanya vema, je, sungekubaliwa na wewe? Kwa hiyo dhambi inaota mlangoni mwako ndugu yangu, yafaa uishinde. Dhambi na faida ya kutubu. Mungu atusaidie sana. Dhambi na faida ya kutubu. Hayo maneno yanapatikana kwenye kitabu cha Mwanzo sura 4 mstari wa 5, Samueli wa kwanza sura 14 na 23. Mungu asaidie sana. Kuasi kulimfanya vile vile Sauli akataliwe kuwa mfalme. Mungu asaidie sana. Samueli wa kwanza 15:23.
15:23 tunasoma kwa jina la Yesu. Biblia inasema hivi: Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago.
Kama kuasi. Amen.
Amina.
Amen. Amen.
Amen.
Kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Kumbe kila atendaye dhambi ni mchawi. Kataa usikatae, uko mchawi. Haleluya. Naona mnaanza kujikuna masikio. Mama Brighton, kila mtenda dhambi ni mchawi, na roho itendayo dhambi ndiyo itakayofanya nitapona. Pardon?
Itakufa.
Roho itendayo dhambi itakufa. Mungu atusaidie sana. Roho itendayo dhambi ndiyo itakufa. Ezekieli sura 18:23. Roho itendayo dhambi ndiyo itakufa. Baba yangu Mama yangu, kaka yangu, ndugu yangu, vijana wenzangu na wazee wenzangu, tujitenge na dhambi. Tunapotenda dhambi, tujue kwamba tutakufa. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Hivi ndivyo Yesu alikuwa anawafundisha. Kuja kwa Yesu kulikuwa kwa nia moja tu, ya kwamba abebe bibi harusi. Mwana mpotevu alipoasi akaanza kuhangaika. Kumbe hakuna amani katika dhambi, hakuna baraka katika dhambi, hakuna uponyaji katika dhambi, hakuna neno lolote nzuri tunalolipata katika dhambi, kwa sababu tunapoasi tunakuwa mbali na Mungu. Tunapoasi tunajitenga mbali na uso wa Mungu. Tunapoasi tunajitenga na agizo la Mungu, tunajitenga na baraka za Mungu. Sasa tunapojitenga na uso wa Mungu, nini huko nje? Biblia inasema huko nje kuna nini?
Kuna mbwa mwitu.
Haleluya.
Amen.
Huko nje kunakuwa na mbwa mwitu. Unajua kazi ya mbwa mwitu? Asema kunakuwa na simba ngurumai. Kutafuta nani?
Amuraruaye.
Kutafuta atakayeraruliwa. Sasa unapokuwa nje, unajua kwamba unakuwa expose mu mikono ya shetani. Na unakuwa expose mu mikono ya shetani, atakutumia kweli kweli, atakutumia kweli kweli. Kwa sababu unapokuja hapa kanisani unasema tumkanyage shetani leo. Oho, unamkanyaga kweli kweli hapa. Maskini ya Mungu, ungana mshanga mkiuno ambaye ngana kukonekta na kuzimu. Mungu atusamehe sana. Unakuja kumkanyaga shetani kanisani, bado uko na manguo ambayo inakukonekta wewe na shetani. Mungu atusaidie sana. Unakuja kumkanyaga shetani hapa kanisani, kumbe bado ungali unajikonekta na shetani na hali ya kufanya masturbation mnyumba. Mungu akusamehe sana. Uko na ua watoto, uko na ua, uko na ua, uko na ua. Lakini neno la Mungu linakuja jioni ya leo ya kwamba hakuna faida katika dhambi. Hakuna faida nje ya Yesu Kristo. Hakuna faida unapokuwa nje na neno hili. Biblia inasema ya kwamba maneno ya Mungu ni nini? Mama Jacqueline, maneno ya Mungu ni nini? Maneno ya Mungu ni kweli tena uzima wa milele. Wanani wanaamini hivyo? Mungu awabariki sana. Maneno ya Mungu ni kweli tena na uzima wa milele. Dhambi na faida ya kutubu. Kwa hiyo kutubu ni kukubali ya kwamba uko mwenye dhambi. Kutubu ni kukubali kuyaacha yote. Haleluya. Kutubu ni kukubali kuyaacha yote mabaya uliyatenda na kuyapatia mgongo na kumrudilia Mungu. Faida ya kutubu. Kutubu tu ndio kunafanya tena ule urafiki ambao ulikuwa umekatika kati ya sisi na Mungu urudie tena. Kutubu. Nilisema kutubu ni kukubali ya kwamba uko mwenye dhambi. Na ukikubali ya kwamba uko mwenye dhambi, ndio unafanya nini? Unarudi. Unarudi, unakwenda kutengeneza. Watu wengi leo Wanakuwa nakuja, Bwana nisamehe, niliwaza. Mungu atusamehe sana. Macho yangu nilikuwa napita nikaona mtu mweko buchi. Mungu akuhurumie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie sana. Kutubu ni kama vile mtu mgonjwa. Mtu akigonjwa kusudi apone, Mama Boaz, yamfanya nini? Haleluya. Mtu akigonjwa kusudi apone lazima atumie dawa. Ndio njia au process ya mtu wa kutubu. Tunatubu kwa sababu na sisi tupone. Mtu akigonjwa anatumia dawa ili apone, na ukikataa kutumia dawa nini itatokea? Utakufa. Mungu atusaidie sana. Ukikataa kutumia dawa utakufa. Sasa na sisi tukikataa kutubu tutakufa. Mungu atusaidie sana. Tukikataa kutubu tutakufa, kwa sababu anasema katika kitabu cha Ezekieli 18 mstari wa 23, roho itendayo dhambi itafanya nini? Itapona. Roho itendayo dhambi itakufa. Na akasema ya kwamba mukila hii hakika mtafanya nini? Mama Boaz, mtapona? Papa Said, mniangalie mimi hapana kuangalia mtu mwingine kule. Tuko tunazungumzia dhambi na faida ya kutubu. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayo kufa. Na sisi tukikataa kunywa dawa wakati tunaumwa tutakufa hakika. Na sisi kama Wakristo ambao tunategemea ujio wa bwana harusi, mwalimu wa Jumajana alisema ya kwamba wale watano wapumbavu ambao walishindwa kulinda taa zao, mafuta yao, bwana harusi alipokuja, waliokuwa tayari ni wale ambao walikuwa wanalinda taa zao. Mungu asaidie sana. Wakachakuliwa, wakanyakuliwa, wakaenda. Kwa sababu anasema atakuja kama mwizi saa isiyoizani. Atakuja kama mwizi. Nao wale wajinga walibaki wakijichanganya kwenye maisha ya dhambi. Wengine wanavaa gisi wanapenda. Mungu atuhurumie sana. Wanasema Mungu angalie mavazi, Mungu angalie mwili, lakini kama Mama Boaz anasoma kitabu cha Warumi 12 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu, anaweza kusema aje pale Mama Boaz? Mnakuja kwa mafundisho bila Biblia. Papa mtumishi wa Mungu Efraim anasemaje? Dhambi na faida ya kutubu. Hapo ni passage tu 12 mstari wa kwanza.
Warumi 12 mstari wa kwanza unasema hivi: basi ndugu zangu,
Basi ndugu zangu, ngoja kwanza Mama Boaz ngana siku anatafuta nini? Naomba asikilize hapo. Basi ndugu zangu,
nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni mili yenu iwe dhabihu iliyo hai,
na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoe mili yenu iwe dhabihu ya kumpendeza Mungu,
takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
takatifu, ya kumpendeza. Anasema ndio nini? Ibada ndiyo yenye maana.
Hapa tuko wapi hapa? Hapa tuko kwenye ibada. Msikilize vizuri. Hapa tuko kwenye ibada. Na hii ibada tunazungumzia nini hapa? Tunazungumzia siasa? Tunamzungumzia nani? Kumbe hii ibada tufanye nguvu yote mpendeze Mungu. Inampendeza Mungu tunapozungumzia maneno ya nani? Ya Mungu. Anasema wawili watatu wanapokusanyika kwa jina la nani? Kwa jina la Shaki? Hapana. Au la Samson. La Kusobe? Au la Jeff Magambo? Au la Viamu Subira? Ah, jina la nani? Tunakusanyika hapa kwa jina la Papa Ephraim. Mungu atusamehe sana. Wawili watatu wanakusanyika kwa jina lake Yesu Kristo, nao waamini ya kwamba iko pamoja nao. Na sisi tuko kwenye ibada, na ibada hiyo ifanye nini? Mpendeze Mungu. Wakati mwili wako huu, Mama Rehema, mwili wako nakataa kumpendeza Mungu, yani haujamtolea Mungu ibada. Mungu atusaidie sana. Wakati unakamata mwili yako, unakamata sasa pantalo karabana, sasa uko neno unahusisha nini? Uko unajiconnect, unatangaza ya kwamba mimi bado niko wako papa, usijali. Uko unajitangaza kama uko wa shetani. Asema ibada yenye ibada gani papa?
Ibada inayompendezaye Mungu.
Ibada mpendezayo Mungu, itoweni miili yenu kwanza iwe zabihu. Sijui zabihu ni nini Papa Samson? Wewe unaelewa Kiswahili vizuri.
Ni sadaka.
Amen. Sacrifice, sadaka. Sasa kama haujaweza kumtoa mwili wako kuwa sadaka, mwili wako kuwa sadaka, nakwambia hakika utakufa. Mungu asaidie sana.
Amen.
Wengine wanasema mimi niko Mkristo modere. Na mbinguni pako Mkristo modere. Mungu atuhurumie sana. Asa niko Mkristo modere, Mkristo modere ndio anakamata anatoa hivi, anatoa makiki, anakamata anatoa makiki yote, anatoa makiki yote anatoa. Alafu anakamata tilio naanzia hapa anapisha sasa yule hivi. Inaenda kama mapembe ya shetani. Mungu akusamehe sana. Anasema katika kitabu cha Isaya 45, ukisoma mstari wa 9 wa 10 wa 11, anasemaje Mama Brighton? Ole wake ashindanaye na muumba wake. Na wewe unapofanya hivyo Mama Rehema, uko unashindana na Mungu. Na yeyote ashindanaye na Mungu afanya nini? Afanya dhambi. Na roho itendayo dhambi ndio itakufanya nini Papa Sobe? Ndio itakufa. Mimi sina magari kwa kwamba utapata magari. Sina mabenye ya kwamba nitakupatia wale mabenye, lakini nakwambia nitakupatia neno la Mungu.
Amen.
Ili ya kwamba pale kwenye atakuwa na sisi tukue pale.
Amen.
Ndio maana tuko hapa Mama Brighton. Ndio maana tuko hapa Mama Boaz. Na si vile mama. Hatuko hapa juu tupate magari. Tuko hapa juu na sie. Papa Samson anasema atakuwa minister wa defense. Sasa ujikaze sana kama una passport. Ujikaze sana. Kama una passport maole mji utasumbuliwa na Papa Samson. Kama hauna identite, hauna DNA ya kimungu ndani yako, hautaingia kwenye mji ule. Mungu atusamehe sana. Na Papa Samson iko makali sana kushinda hata ba polisi. Iko makali sana kushinda hata immigration. Immigration ya mbingu yeye ataitawala. Yeye atatawala polisi za mbingu watakuwa na kuwinda winda. Bangalie nani mwaliingia mbinguni kufraud. Na naamini kwamba Mama Jacqueline na macho yake itakuwa wazi. Hapendi mtu yoyote abebe kitu kinasumbukiaka. Hallelujah. Mungu asaidie sana. Dhambi na faida ya kutubu. Faida ya kutubu ni kupata msamaha wa dhambi. Haleluya. Faida ya kwanza, unapata msamaha. Msamaha nao unafanya nini? Una restore friendship, ule urafiki ambao ulikuwa unapotea. Ni urafiki gani? Ni urafiki gani?
Mama Broton, niangalie huku. Hapana kwa district. Yule ni mtoto wako utacheza naye. Ni urafiki gani ambao ulikuwa unapotea kati yetu na Yesu? Haleluya. Uzima wa milele. Amen. Kuishi na yeye. Ninakwenda mbinguni kuandalia ni nini? Makao. Mwenye dhambi hataingia mwa mji. Msamaha unafanya kwanza. Mimi Toi na Masumbuko tulikuwa tumejitenga, lakini tunapokubali kwamba tumekoseana, tunakuja tunaomba msamaha, tunapana yambi, tunapopana yambi. Haleluya. Tunapopana yambi tunafanya nini? Tunarudiliana tena. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kitabu cha Mambo ya Nyakati sura 2. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa pili sura 2, sura 7 mstari wa 13. Anasemaje?
Mambo ya Nyakati wa kwanza, wa pili sura
Wa pili 7:14. Twende haraka haraka msomaji wangu.
7:14 inasema hivi katika jina la Yesu.
Inasemaje? Amen.
Inasema hivi, ikiwa watu wangu
Ikiwa watu wangu, sikiliza, walioitwa kwa nini?
walioitwa kwa jina langu
Sikiliza sasa.
watajinyenyekesha.
Ikiwa watu wangu, Mama Brighton, Papa Samson, watu wangu walioitwa kwa jina langu. Kumbe kuko watu ambao wanaitwa kwa jina lake na kuna wengine ambao hajawaita kwa jina lake. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Walio wake ni wale ambao wamekubali kufanya nini? Kujinyenyekeza. Amen. Kunyenyekea kwako sio bure. Kama tunamuuliza Mama Brighton, kwa nini unanyenyekea? Je, ni juu ya kumpendeza mchungaji Mama Brighton? Ni juu ya kumpendeza nani? Ni juu ya kumpendeza Mungu. Hivyo ndivyo Paulo tuliposoma wakati mwingine katika kitabu waraka wa pili wa Paulo wa Timotheo sura 2 mstari wa kwanza, anaambia ukuwe askari wa kufanya vita kwa kumpendeza nani papa?
Pendeza Mungu.
Kumpendeza aliyekupa kazi. Askari ambaye yuko tayari kupambana vita kwa kufanya kazi ya kumpendeza aliyempa kazi. Asema usijichanganye na maisha. Wasivile wanaoitaga aje mkiswahili.
Baraia.
Usijichanganye na maisha ya waraia. Waraia ni watenda dhambi. Haleluya. Na mimi hapa ninaamini kwamba niko nazungumza na askari wa Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Ninaamini hivyo. Mama Boaz, naamini na wewe hivyo. Kwamba tuko maskari wa Yesu. Mashujaa wa imani. Wanahubiri injili ya mwisho. Haleluya. Hatuhubiri injili iliyochangamana na maji. Tunahubiri injili ambayo Yesu alituagiza muwafundishe kuyashika niliyowafundisha. Amen. Niyo mimi nitakuwa nanyi. Na hiyo ndiyo injili tunaifundisha. Faida ya kutubu. Asema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakikubali kujinyenyekeza, kisha kujinyenyekeza watafute uso wangu, kisha kutafuta uso wangu wafanye nini papa?
Aombe.
Watubu dhambi zao. Sikiliza vizuri. Watubu dhambi zao, kisha kutubu dhambi zao mnaruhusiwa kuomba. Kisha muombe lolote, muone kama sitawapatia. Lakini uko naomba, ni maombi ya namna gani ambayo unafanya mbele za Mungu? Mungu asamehe sana. Asema nyenyekea kama kweli uko na DNA ya Mungu ndani yako, kama uko na lile chapa la Mungu ndani yako, Mkristo wa kweli tutamwona ananyenyekea. Haleluya. Kino ukifika kanisa unakuwa njoo. Mungu asaidie sana.
Amen.
Ananyenyekea aliyeitwa kwa jina la Yesu Kristo.
Kisha anatafuta uso wa Mungu. Kutafuta uso wa Mungu ni kukubali ya kwamba niko mbali, nimetenda uovu, Bwana nakuomba unisamehe. Oh, nikusamehe mwanangu, ulifanya nini? Angalia, nilifanya hivi. Unaanza kutengeneza, unaanza kutubu. Kisha kutubu sasa, mama Rehema, mwambie yule mama kule alamuke, nataka niangalie. Niangalie mama, mimi niko naongea hapa. Sio sababu anasemaka. Haleluya. Utafute uso wa Mungu, kisha utubu, kisha kutubu uombe. Unapoomba sasa, Mungu atafanya nini mama Chanel? Hatukusikii. Tuko mafundisho.
Mungu naye atakusikia kupatia wenye unataka.
Amen.
Amen.
Mungu atakusikia akupatie kile ambacho unataka. Ndio maana anasema Daudi anasema hivi, toka iko mtoto kama Brighton pale, na leo anakomaa, hajawahi kuona mtoto mwenye haki wa Mungu iko anafanya nini mama Boaz? Anaomba mkate wapi? Barabarani. Haleluya. Kisha ukiomba Mungu atakupatia, kwa sababu ulishafanya nini? Ulishanyenyekea. But faida ya kutubu inakuunganisha na Mungu. Faida ya kutubu ina restore mambo ambayo ilikuwa inapotea. Zile ahadi za Mungu ambazo zilikuwa zimesimama, Mungu sasa anasema, mwanangu, kwa sababu umetubu, angalia. Nilikwambia utaenda Ulaya, ndio. Tafuta passport utaenda Ulaya. Haleluya. Na kwenda kwako Ulaya si kwamba utaenda Ulaya juu ya mapasho yako mwenyewe. Utaenda Ulaya juu wewe umpendeze bosi wako. Haleluya. Tunapofika hapa South Africa tunajichanganya, tunasahau. Mungu atuhurumie sana. Lakini hatujui kwa nini tuko hapa. Hatujui. Hakuna siku iko napita Papa Saidi haumwambii mtu habari za Yesu Kristo. Mungu akusamehe sana. Kama tuko hapa ni kwa sababu tutangaze nini? Tutangaze Injili. Mwambie mwenzako akatae asikatae, bora ulimaliza deni. Faida ya kutubu. Kwa sababu hakuna muda, mnaweza kuandika mkasoma nyumbani. Isaya 1 mstari wa 8, 23, 12, Waebrania 8:12. Msamaha, kutubu kunafanya mtu apate kibali machoni pa Mungu. Kibali ni kukubaliwa na Mungu au kupendelewa na Mungu, kupata kile kitu ambacho unakihitaji. Kwa mfano, kama uko na mtoto mtiifu, Mama Boaz, unamfanyaga nini ule mtoto?
Yaani akiomba kitu au msumbui.
Yaani anapata kibali kwako, kwa baba, kwa sababu ni mtoto mwenye kutii, anapata kibali. Na ule mtoto ambaye anapata kibali machoni pa baba yake anapendelewa. Haleluya. Na ile kupendelewa ndio inafanya nini? Inazusha wivu kwa adui, kwa sababu alipendelewa. Tuna mifano mingi sana katika familia zetu na ndani ya Biblia vile vile kuna kwa mifano mingi. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Abeli alipata kibali machoni pa Mungu. Kile kibali alichopata machoni pa Mungu kikamfanya ndugu yake kufanya nini? Kupata wivu. Josefu alipata kibali machoni pa baba yake, kikafanya ndugu zake kupata nini? Kumbe wivu ni uchawi.
Ndiyo.
Haleluya. Wivu ni fanya nini? Wivu ni uchawi. Jilindeni na chachu ya wivu. Mjilinde sana na wivu. Wivu unaua. Wivu ni uchawi. Jilindeni sana na roho ya kutokusamehe. Kutokusamehe ni uchawi. Mwaka uliisha, Leo hivi kuko watu maisha yako hapa, kuko watu maisha yako, kuko watu maisha zetu hatujawahi kuwasamehe, hatuwahi kuongea nao. Na kila siku tunasema tunakwenda kanisani, kila siku tunaomba Biblia. Mungu atuhurumie sana. Mtu akipata kibali machoni pa babake anakuwa na favor. Sijui favor ni kusema nini mkiswahili, mwe mnaelewa mzuri.
Huru.
Anakuwa huru. Mama Boaz na anasema na neno mzuri, karibu mama.
Amna, ni sawa sawa, nataka kusema anakuwa na neema.
Anakuwa na nini mama? Na neema. Mtu kwa karibu yako anipatilie mkono. Hapana kucheka mama. Hatuko tunafanya komedi humu. Mungu atusaidie sana. Anasema anakuwa na shida ya mtu mwenye kusikia maneno yake anatetemeka na kulia. Kitabu cha mwisho cha Isaya. Si vile mama Brighton. Sasa unapokuja kanisani kufanya komedi una lakini nikwambie, unacheka leo, kesho utalia. Naona msimamizi anakuwa hapa karibu karibu. Basi tutakwenda kuishia hapo, na naamini kwamba Mungu atatuelimisha wakati mwingine tutaendelea, kwa sababu kunakuwa na faida ya kutubu. Faida ya kutubu inakuwa na kibali. Faida ya kutubu, unahamishwa kutoka katika ulimwengu wa giza unakwenda kwenye ulimwengu wa nuru. Haleluya. Mwana mpotevu alipotubu akafanya nini? Akapata kibali machoni baba yake, kwa sababu alifanya nini? Alitubu. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Unapotubu, faida yake unakuwa mwana wa Mungu. Mungu anakulea, anakuongoza. Mungu anakupatia kila kitu ambacho unahitaji. Katika kitabu cha Yohana 1:12-13. Unakuwa huru vile vile. Mungu asaidie sana. Unakuwa huru kwa sababu unaujua nini? Ukweli. Nini ambayo inafanya mtu kuwa huru? Mama Boaz, Papa.
Mtajua kweli. Mtajua kweli na kweli itamiacha.
Kweli ndio nini?
Nitakutia huru.
Kweli ndio nini sasa?
Neno la Mungu ni kweli.
Neno la Mungu. Amen.
Amen.
Kweli.
Kumbe kweli ni Mungu mzima ndani yetu.
Amen.
Kweli ni Mungu mzima ndani yetu. Unapokuwa na Mungu sasa, kwa sababu umeshatubu, unakuwa na nani? Unakuwa na Mungu ndani yako. Unapokuwa na Mungu ndani yako, unakuwa huru. Haleluya.
Amen.
Unakuwa huru. Na unapokuwa sasa huru, uhuru na kuleta nini? Kwenye upatanisho na Mungu. Haleluya. Unapokuwa huru, ule uhuru unakuleta kwenye upatanisho na Mungu. Wakorinto wa pili sura 5 mstari wa 19. Basi kwa hiyo ndugu zangu, Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo sura 2 mstari wa 5, asema kumbuka ni wapi ulianguka ukatubu. Mungu iko kwenye kitabu, Mungu iko kwenye kiti cha rehema. Neema bado ipo, lakini nakwambia itakwisha siku moja. Mwenye kucheza na neema acheze. Ndio wanasema katika kitabu cha Ufunuo, sema na mlevi aendelee kulewa sana, na mwizi aibe sana, na mlozi afanye nini? Aloge sana. Lakini nakwambia Yesu yuaja kumlipa kila mtu kadiri na nini mama, na kazi aliyoifanya. Mungu atusaidie sana. Ukifika nyumbani utasoma Luka 16:19. Ni habari za mwana mpotevu. Na sisi sote hapa tulipotea katika dhambi. Wote hapa tulipotea katika dhambi. Naye Yesu Ameacha 99 mbinguni, anakuja kutafuta wewe mmoja tu. Mungu atusaidie sana. Anasema mbinguni kunakuwa na shangwe, malaika wanakuwa na shangwe kwa mmoja tu akitubu. Nani atatubu jioni ya leo? Nani atatubu? Atakayetubu tu huyo atapatanishwa na Mungu. Atakayetubu huyo atakuwa huru. Atakayetubu ataishi na Mungu milele na milele. Anasema na kwenda kwa Baba kuandalieni makao, pale nitakapokuwa nanyi muwepo. Msifadhaike mioyoni mwenu, msifadhaike mioyoni mwenu ndugu zangu. Sayuni tutubu, kwa maana ufalme wa Mungu unakaribia. Wengine wanasema ukifa dunia inaisha. Nakwambia dunia itakwisha. Yote mnayaona hapa chini ya jua yatapita, lakini neno la Mungu litaishi milele. Neno la Mungu litadumu, wapendwa. Neno la Mungu litadumu. Kumbuka ni wapi ulianguka ukatubu, ili ya kwamba siku moja atakapokuja akuchukue katika ufalme wake. Mungu awabariki na awazidishie ikiwa kwamba mtakubali kutubu kwa jina la Yesu. Amen.